Yaani wenzetu kutoka kijiji jirani wameamua kuturingia kwao. Mwaturingia nini wakati hata kiongozi wenu kakalia kiti cha marehemu? Haya, mwaringa kwenu mshaidai pepo. Sisi huku Kenya juzi Freemason Illuminati wenye upeana utajiri kadaiwa kodi. Nyinyi ni nini mwaturingia wakati hata mjaidai shetani?
I wonder.
Hamna la kutuambia, hamna la ziada. Jamani, mbona mnajisembesembe?
Samia Suluhu, president wa Tanzania, yule ambaye amekalia kiti cha marehemu Magufuli. Kumbafu wewe, kumbafu wewe, wewe eti sasa umefika mahali wewe unasema atakuna Mkenya kukanyaga Tanzania. Mmesahau wa Tanzania wenyu hapa wanauza kahawa Kenya.
Viwete.
Eh? Wengine ni viwete wanaombaomba. Nyinyi watu wa Tanzania. Ah, mama yangu Samia Suluhu, umesahau MTZ mwenye tunajua mwimbaji mkubwa kama Diamond Platnumz, yeye ameenda Marekani, ametolewa ubikira huko na P Diddy.
Oh my God.
Mmesahau hiyo?
God have mercy upon us.
Alafu mnatuita sisi ni wajinga, ati tumeharibu nchi yetu, tunakimbilia hiyo ni nchi sasa. Tanzania ni nchi yenye unaweza tajia watu. Samia Suluhu. Wewe.
Na ako kwa ndoa ya tatu.
Wewe na uko kwa ndoa ya tatu. Nani ajui? Sisi si wajinga. Kiti cha marehemu, wacha tuone kura ikipigwa. Tuone vile ambavyo umeanza kushikashika hapa wapinzani wako. Wacha kura ifike, ipigwe, tuone kama utachaguliwa, ndio tuamini kweli uongozi wako ni mzuri. Na ukome wa Kenya, Samia Suluhu, koma, koma. Hakuna nchi ya ujinga yenye tunaona kama hiyo Tanzania. Tanzania si mahali penye unazambia mtu ati msikanyage, ati umesema pale umejifunga dera, ati nataka watu mnyonyonyo. Kumbafu wewe, kumbafu wewe. Nakwambia ongelelea Tanzania yako. Wacha kutaja mambo ya Kenya. Wewe unaweza kukojoa kwa Baligon? Wewe unaweza ukasusu kwa Baligon? Wewe sasa.
Kwanza hizi inama.
Wewe unaweza hata inama. Tunakuambia wewe president, kiti ambacho umekalia si chako, ni cha marehemu Magufuli. Ni cha marehemu Magufuli. Na tunataka tuone kura litamua. Umeanza kushika wapinzani wako, unajua watakushinda. Wewe kura upende usipende, uwashike, uwaue, ufanye nini? Wewe kura upati mama. Hakuna Mtanzania mwenye anatamani kuongozwa na mwanamke. Mimi nakwambia saa hizi hata hizi video zenye zinakufikia, yani nimepata mafans wengi wa TZ na wananisupport, wanasema wakutaki. Mama, nenda ukafungue kanisa, ukuwe mama kanisa, utakuwa sawa. Wewe ufai ukuwe president wa Tanzania. Unafanya sasa tumeingililia Tanzania, sasa hivi tumehaki mpaka account ya serikali sisi. Samia Suluhu, kumbafu wewe.
Vaa always.
Kumbafu wewe.
Vaa always.
Mimi nakwambia nikirudia. Hadi wale wengine walifurahia ati nimeomba msamaha, sikuomba msamaha. Samia Suluhu Tanzania, mimi hata niongee nini, siwezi nikaomba msamaha. Nitakuwa na wadanganya tu.
Kabisa.
Nyinyi eti mnakamata Mkenya nyinyi. Hawa wenye wako hapa Kenya wa Tanzania wote tutawapiga mikuki. Tutaua hao watu waende huko.
Na viwete vitupwe huko.
Hatutaki ujinga. Samia Suluhu, usipokoma wewe, tutaingia TZ kama kwetu, kwa sababu nyinyi hakuna kitu nyinyi mnaweza kutufanya.
Na sio mbali.
TZ sasa nyinyi. Wewe sasa wewe Samia Suluhu, ati sasa wewe unaona umefika. Hakuna kitu ambacho unaweza tuambia sisi. Wakenya wako juu kushinda nyinyi bwana. Tanzania ni nchi nyingine ndogo sana. Nyinyi Samia Suluhu, kumbafu wewe. Usipochunga Tanzania tutaingia kama kwetu.
Halo Mama Samia Suluhu, rais wa muungano wa Jamhuri ya Tanzania. Habari mheshimiwa. Mimi nilikuwa nauliza mheshimiwa, kwani hii mashetani ya Kenya ya kushika watu na kuweka kwa jela imefika huko?
Sasa mbona wewe umeshikashika watu mheshimiwa, na wewe ndio tulikuwa nafikiri wewe kwa dunia mzima ndio rais ambaye ako na roho mzuri, rais ambaye hana chuki na mtu. Sababu sisi tunasikia umeshika mtu ako jela, oh mara sijui nini. Kwani mimi nakuwa nafikiri hao mashetani wa Kenya wamefika huko. Ah, mama bwana, mama bwana, usikuwe hivyo mama, sisi tunakupenda bwana, sisi tunakutegemea kama Afrika, kwa sababu unajua mama ako na baraka. Mama ako na baraka, na unajua Mungu wakati aliumba mama alimpa baraka yote mama. Na Watanzania wanakupenda, si Kenya pia tunakupenda, Uganda wanakupenda. Asante sana. Bure kabisa.
TZ, nataka kusema mtujui. Amtujui. TZ amjui Kenya. Sisi ni nchi yenye president aliua watu wenye anataka na bado tukaenda maandamano. Amtujui. Amtujui. Waacheni opposition leader ama tukuje. Tukikuja haitakuwa mzuri. Is either muachilie Tundu Lissu ama tukikuja mtapenda. Sisi hatujuangi ati maskari wanakuja unarudi nyuma. Sisi tunajua forward, forward, forward. Either muachilie Tundu Lissu ama tutakuja. Sisi si jokers. We are not jokers. Alafu tena kitu kingine nataka kusema. East African Community ni ya maumbwa, ni ya matakataka, ni kitu hakuna. East African Community ni ya maumbwa, takataka, shenzi, kitu yenye hakuna. Because you cannot be telling us East African Community and yet there is no opposition kwa hizi country. Hatukijaribu hivyo kwanza Uganda na Tanzania, hatukijaribu hivi unapigwa, unavunjwa, unawekwa kwenye unataka. Kwanza kuna huu mzee mwenye wanajeshi wake wanakaa sijui aje. Anaitwa Museveni. Very confused leader. Kuna mwingine wa TZ ati mama, umeachiwa kiti na Magufuli mwenye alikuwa anafanya maendeleo, sasa hivi tumeshikilia Tundu Lissu, umeweka opposition. Usikuwe na tamaa ya uongozi, wache opposition, ukibanduliwa utoke uende, takataka ya watu.
Wacha niongee. Mimi napenda Tanzania sana. Mimi napenda Tanzania sana. Ila tu kwa kitu moja, huyo mama akitoka kwa kiti. Huyo mama akitoka kwa kiti, watu wajue maana ya aso. Wajue mkundu ya kazi yake ni gani, kuma kazi yake ni gani, wajue ukipeleka moto kwa manyungurusi ya mwenzako ni hatia. Hapo mambo itakuwa sawa. Lakini kama mama bado kwa kiti, watu wanapelekeana moto nyuma. Huko ni Sodoma and Gomora. Sitawahi tamani kwenda Tanzania kama mama bado kwa kiti. Kama mama ako lakini hajui kuongoza watu wake, watu wanadungana nyuma, wanapelekana moto nyuma. Huko ni Sodoma and Gomora.
Majenzi wa Tanzania. Majenzi wa Tanzania. Narudia. Majenzi wa Tanzania. Kama wewe si Gen Z, scroll. Kama wewe sio Gen Z,
Ongea nao mjukuu.
Kwanza nyinyi mko kwa political crisis. Mko katika Vita vya kisiasa.
vita vya kisiasa.
Na kazi mumekaa, kazi ni kusikiliza wimbo za Diamond, kazi ni kutungatunga nyimbo za mapenzi, kazi ni kujaribu kushindana na wasanii wasanii wa Tanzania.
Karibu tusahau kuambia hivi. Majenzi wa Tanzania, pumbavu zenu mbwa nyinyi, Mungu awasamehe. Sema pumbavu zenu mbwa nyinyi, Mungu awasamehe.
Sema
pumbavu zenu mbwa nyinyi, Mungu awasamehe.
Gen Z. Gen Z zote. Wananyesha. Tusikizane. Wabongo na tuelewane. Tuko pamoja na tushapaka. Sababu kazi ni clearly tunakuja kuwasaidia.
Tulisema Africa is in Kenya.
Yes. Kenya is the capital of Africa. Sisi mliona chenye tulifanya.
Mjukuu, ongea, mjukuu, ongea. Mjukuu wa Tundu Lissu, wacha ongea. Ongea mjukuu.
Mliona chenye tulifanya katika nchi yetu. Tunakuja kuwasaidia.
Niko na swali kwanza.
Uliza.
Kwani sisi kwenda parliament kukunywa breakfast ni shida?
Niko na swali. Kwani tukiamua tuamke mapema tena tucheza kalongolongo na polisi kuna shida?
Sisi ni Gen Z wa Kenya na sisi ni Wakenya wazalendo. Chama Chadema. Suluhu. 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 Chama Chadema.